Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba la KMC Complex majira ya saa 10 jioni. Basi kwa upande mwingine Simba Sports Club wanatarajia kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC, ambapo ikumbukwe mnyama Simba tunaona mechi yake ya kwanza ambayo aliweza kuicheza aliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United. Kwa hiyo mnyama Simba anakwenda kucheza mechi yake ya pili ya ligi kuu ya NBC kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili ya Agosti 25, 2024 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa KMC Complex pale Kinondoni. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Fountain Gate, kumbukwe historia inaonyesha kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, basi kwa Simba wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi moja, wana alama 3, lakini wanakwenda kucheza na Fountain Gate ambayo haina alama yoyote kwa sababu mpaka sasa hawajaweza kucheza mechi yoyote ile ya mzunguko wa kwanza. Kwa mechi yake ya kwanza anakwenda kukutana na mnyama Simba Sports Club, lakini kumbukwe historia inaonyesha Fountain Gate ambayo zamani ilikuwa ikiitwa Singida Big Stars, basi kwa upande mwingine wamekutana na Simba mara 11. Katika mara 11 ambazo wamekutana, Simba ameshinda mara 9, sare ikiwa ni michezo miwili. Fountain Gate ambayo zamani ilikuwa ni Singida Big Stars haijawahi kumfunga Simba Sports Club, la zaidi wameweza kuambulia sare ya mechi mbili. Lakini kwingineko Simba tunaona kwa sasa kikosi chao kipo chini ya mtaalam Fadlu Davids. Bwana, kabla ya kwenda kufahamu kile ambacho kimeweza kujiri kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi kama ni mshabiki wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Fountain Gate, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa magoli mangapi dhidi ya Fountain Gate. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate, klabu ya soka ya Simba wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wao muhimu wa kikosi cha kwanza ambao watakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha. Nyota wa kwanza ambaye Simba wameweza kuthibitisha kwamba atakwenda kukosekana ni golikipa Ayubu Lakred. Sote tunafahamu Ayubu Lakred ni golikipa ambaye aliweza kupata maumivu wakati Simba ikiwa pre-season Misri. Kwa hiyo bado Simba wataendelea kumkosa golikipa wa Ayubu Lakred. Sasa tunakuacha na swali, je, kukosekana kwa Ayubu Lakred golini aanze Aishi Manula ama Ea Kamara? Hebu comment katika comment hapo na sitawewe uyasoma maoni yako. Lakini ukiachana na golikipa Ayubu Lakred kukosekana, nyota mwingine ambaye Simba watakwenda kumkosa ni mchezaji Joshua Mutale SGR, winga mshambuliaji huyu ambaye aliweza kupata majeraha ya kuchanika nyama za paja katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Kwa hiyo Simba kwa mujibu wa Ahmed Ally wameweza kuthibitisha kwamba Joshua Mutale atakwenda kukosekana katika mechi ya Simba dhidi ya kikosi cha Fountain Gate kwa sababu atakuwa nje ya uwanja kwa takribani siku 6, yani wiki moja, ambayo ndiyo itamfanya kukosa na mchezo huu wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wawili wa Simba ambao ni confirmed watakwenda kukosekana dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate. Lakini habari njema ni kwamba mchezaji alofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma ameweza kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mara baada ya kumaliza adhabu yake, mara baada ya kupewa kadi nyekundu. Kwa hiyo mchezo uliofuatia wa Simba dhidi ya kikosi cha Tabora United aliweza kukosekana kwa sababu alikuwa na kadi nyekundu ambayo ingemfanya kukosa mchezo mmoja, lakini habari njema ndio hivyo, anarejea katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate. Tuambie neno la comment kukosekana kwa golikipa anafahamika kwa jina la Musa, kukosekana kwa golikipa Ayubu Lakred golini, aanze golikipa yupi? Comment katika comment. Na je, katika eneo la mawinga washambuliaji kukosekana kwa Joshua Mutale ambaye ameonekana kwanza katika kikosi cha kwanza, je, eneo lake aanze Awesu Ali ama Kibu Dennis Prosper? Comment katika comment, na sisi tusoma maoni yako.